Na mwisho. Lakini pia Mungu anamwambiaje Daudi? Huyo mwanao hata kama akinikosea nitamwadhibu kwa ghadhabu za kibinadamu. Sitafanya kama nilivyomfanyia Sauli, kuhamisha kabisa ufalme, yani utoke katika familia. Yeye sitafanya hivyo. Nitamwadhibu kwa fimbo ya kibinadamu, sio fimbo ya chuma. Nitatembea naye. Lakini pia hata wakinisahau mimi bado Mungu nitawakumbuka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 15 mstari wa 16, Biblia inasema baada ya hayo Bwana ataikumbuka nyumba ya Daudi iliyoanguka ili aende akafanye matengenezo upya. Maana yake nini? Mimi hapa leo ninapojitoa kwa Bwana, yawezekana matunda nisile mimi, lakini Bwana atakumbuka watoto wangu, Yesu atakumbuka wajukuu zangu. Haleluya. Haleluya. Usitake kila unachokifanya upate faida hapo kwa hapo. Kuna vingine tunavifanya watanufaika watoto wangu, watanufaika wajukuu zangu. Ndio maana niliwaambia watoto wangu, niacheni nimtumikie Yesu na kuwekeeni hazina ya baadaye. Wanafikiri watoto wangu hawapendi kukaa na mimi baba yao. Jana nimeongea na katoto kangu kadogo kana miaka 3 kasoro, kanaongea mpaka anatia huruma, nusu nilia machozi. Baba utarudi lini? Maana nasafiri mno. Nikitoka Chunya naenda Geita. Unaona? Lakini tunafanya kwa sababu tunajua faida iko mbele. Panda mbegu zako. Panda mbegu. Asubuhi panda, jioni panda. Usije ukawa na roho ya shetani, ukatangaziwa mchango kanisani, ukaanza kusema kanisa hili nao michango imezidi. Mbegu hizo panda. Ngoja leo niwape kitu. Ngoja leo niwape kitu. Mimi huwa Biblia naisoma na naisoma kwa faida yangu na kwa faida yako. Sikiliza nikupe mfano mzuri. Nuhu aliambiwa ajenge safina. Safina alijenga miaka mingapi? 120. Ile project ilikuwa inamhusu Nuhu? Ilikuwa ni ya Mungu, sio? Jambo lolote unapolifanya la Mungu, wewe kama wewe hupati faida. Anayepata faida ni Mungu wa mbinguni. Tuko pamoja? Sasa Nuhu, fikiria miaka 120 wakati anajenga ile safina, aliuza vitu vingapi kwa ajili ya Bwana? Maana kumbuka, asubuhi tu akiamka wanataka misumari, wanataka miti ya mierezi, wagongaji wanataka chai, mchana wanataka ugali na kitimoto. Kwa hiyo mzee Nuhu leo anauza ng'ombe, ng'ombe anauzwa, watu wanaendelea kula, huku safina inaendelea kujengwa. Hela zimeisha, wamama wanamwambia kwamba mzee, hela zimeisha, kamateni mbuzi kauzeni. Wanauza mbuzi. Anatumika miaka 120. Wewe una miaka 5 toka uokoke, unasema kanisa limezidi michango, sisi tumechoka. Wewe ungekuwa haleluya. Miaka 120 anapanda kwa Bwana, anapanda kwa Bwana. Una miaka 3, una miaka 5 toka uokoke, unalalamika, kazi zimezidi, mambo mengi yamezidi. Hujui Biblia, hujui Biblia. Tunajua Biblia kila siku tuko barabarani kwa ajili ya Yesu. Amen. Miaka 120 kila siku anatoa sadaka, kila siku anatoa sadaka. Una miaka 3 toka uokoke unalalamika, kanisa hili limezidi michango. Unataka tufanyeje? Pepo la umaskini linakusumbua. Unataka tufanyeje? Alafu sikia niwaambie, ukikaa kwenye kanisa ambalo lina michango, linakuletea akili hata wewe ya kufanya kazi na kuendelea na maisha yako. Sikiliza niwaambie, kwa mfano tu hapa ukaambiwa lete mchango kwa ajili ya semina 10,000. Wewe ukienda kazini, ukienda kupambana, utapata 10,000 tu. Si focus yako itakuwa zaidi ya 10,000. Unayopata ile ya ziada, toa kikumi cha Bwana, 40,000 iliyobaki kanunulie makochi ukalie nyumbani. Ndio maana unakuta leo tuna washirika wanakalia madumu ya maji miaka 3 hapa mjini. Sana sana kanisa ambalo halina sadaka, halina michango. Yaani michango mimi ya kanisani imenipeleka maisha yangu kwenda mbele. Mimi mwenyewe huwa napambana, natafuta. Kwa mfano sasa hivi hata nyinyi naomba mtuombee. Tuna ununuzi pale Morogoro wa kiwanja. Sasa mimi huduma Morogoro nimeanza mwezi wa pili. Nilikuwa Njombe kwa miaka mingi. Amen. Kwa hiyo tumepata kiwanja cha kuanzia sasa hivi tumeambiwa tulipe milioni 6. Mimi kama mchungaji nilitangulia mbele. Nimewaambia mimi nitatoa milioni 1. Bwana apewe sifa. Na wengine sasa na nyinyi tieni mkono. Bwana asifiwe sana. Sasa tunatoa hizi hela Sema ziko. Nasema nitatoa milioni, sina hiyo milioni. Naweka nadhiri kwa imani kwamba Mungu akinipa nitamtolea na nitafanya hivi. Na sasa hivi ninapambana, nimeshakusanya hela nyingi ili nipeleke hiyo nadhiri. Panda mbegu asubuhi, panda mbegu jioni, maana hujui ni ipi itakayoota. Hujui. Usiwe mvivu kumtumikia Mungu. Leo tumefanya semina, kesho mtafanya jambo lingine, kesho kutwa mkutano, sio kesho kutwa ujenzi. Haitaisha, haitaisha kazi ya Mungu. Ukiona siku imeisha, basi umelala katika Bwana. Tunaimba nyimbo vizuri kabisa. Askari wa Bwana ameshinda, amevuka ng'ambo ya bahari. Tunasema huyu alikuwa ni shujaa wa Bwana. Na nataka nikwambie leo hii katika hii dunia unaweza kaona uchungu, lakini nataka nikwambie siku tukiingia kwenye lile jiji, wakati tumeifanya kazi, hey, haleluya, tutakuta malipo. Mungu wetu sio dhalimu Bwana. Haleluya. Mungu sio dhalimu, atanilipa, atakulipa. Biblia inasema heri wafu wafuao katika Bwana. Kwa sababu gani? Matendo yao yatafuatana nao. Uweni mbinguni utapewa taji ulijenga ghorofa 30. Utapewa taji ulijenga nyumba 10, ulipandika msauzi. Mbinguni utapata taji ulifanya kazi ya Yesu. Yaani wewe hata uwe na nyumba 50 za kwako umepangisha, hutapata taji kwa Bwana. Hutapata. Eti kwamba ulijenga nyumba 50 utapewa taji, haipo. Lakini kama utapata taji. Utapata taji. Sikiliza niwaambie. Haya mahubiri kwa mfano hapa ninavyohubiri mimi, sio mnasikia ninyi tu wa ndani. Hizi speaker mpaka watu wa mitaani wanasikia. Siku moja utashangaa yule mtu ameokoka. Kanisani kwenu kuna mbegu nikasafirishwa nikaja nikahubiri, hata kama leo huoni kwa macho, watu wanasikia. Juzi tulikuwa na pastor hapo nje, kuna mtu mmoja akasema, nilikuwa nasikia semina yote, yuko. Sasa yale ni matunda ya sadaka yako. Maana yake nini? Mbinguni tukifika, Njovu nitalipwa nilihubiri, wewe utalipwa uliniwezesha mimi nikala chakula. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Panda sadaka yako asubuhi, panda na jioni, hujui ni ipi itakayoota. Sema amina. Mimi niwaambie leo nimeamua, na nimeamua uamuzi mgumu. Sasa hivi watu wengi wanataka wahubiri wenye injili nyepesi. Pokea, pokea, pokea bila mizizi. Hapana. Mimi nimeamua kuwa sauti ya mtu aliye nyikani. Nimeamua kuihubiri injili ile ya Yesu isiyogoshiwa. Kama nikwambia ufanikiwe, utafanikiwa katika njia na taratibu ambazo Yesu amezitaka. Mimi nimewahi kusali na mzee wa kanisa. Kwa wiki alikuwa anatoa zaka shilingi 700,000 mpaka 800,000. Lakini ndani ana misukule kumbe. Siku moja akaua mtoto wa kakake. Akafa mtoto wa kakake. Kumbe wenyewe katika ulimwengu wa roho wanajuana. Siku ya msiba tunashangaa yule kakake kanoa panga kwenye zile nani za baskeli zile. Zile char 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 char. Kanoa panga linameremeta. Kaanza kumfukuza yule jamaa. Huyo huyo. Sasa watu tunashangaa nini? Sasa huyu ndo kaua mtoto wangu. Huyo mzee wa kanisa. Kwa wiki alikuwa anatoa zaka mpaka 800,000 700,000. Kumbe nyumbani ana matutu. Biblia inasema itanisaidia nini? Itanifurahisha nini kuupata ulimwengu wote nikakose kumuona Mwokozi? Nimeamua kumtazama Yesu peke yake. Peke yake. Ni heri nikadhulumiwa katika hii dunia, ni heri nikaachwa katika hii dunia, ni heri nikatelekezwa katika hii dunia, lakini siku nikiingia kwenye sanduku, watu watakapopita kwenye sanduku langu wataona utukufu wa Bwana umejaa juu ya ile sanduku. Kwa kuwa zile mbingu na ile jiji vitaniendea. Simama na Yesu. Halafu nataka nikwambie tulikotoka ni mbali kuliko tunakokwenda. Tunakwenda ni karibu. Yesu yuko karibu kuja kulichukua kanisa. Jitakase, tengeneza njia zako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa nikupe aina nne za udongo. Naomba univumilie kidogo tumalize hapo basi. Jioni nataka nifanye somo la imani. Kuna aina nne za udongo. Ukipanda katika huo udongo lazima utoboe.
Lazima utoboe. Wewe nisikilize afu ingia kazini. Lazima utoboe. Hali yako haitakuwa hivyo. Nataka nikupe aina za udongo nne. Ukipanda kwenye hizo aina nne za udongo lazima utoboe. Udongo wa kwanza, andika: Injili na umisheni. Injili na umisheni. Amen.
Amen.
Amen. Injili na umisheni ni eneo ambalo watu wamefungwa na shetani, hawako tayari kutoa sadaka zao kwa ajili ya injili. Yaani ukitamka injili utasikia mchungaji, tuna mambo mengi, tuna mambo mengi hapa. Haya mambo mengine yote mnayosema mengi, sisi tuliowekewa Great Commission, Yesu Kristo alisema nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Leo kanisa linasema mchungaji, hatuwezi kuhubiri. Sasa hivi tuna mikakati ya kufungua sakosi ya kanisa. Sakosi ya kanisa sio kipaumbele mbinguni. Mbinguni kipaumbele watu wenye dhambi waache dhambi waje nyumbani mwa Bwana. Leo miradi imekamata makanisa. Miradi. Tunataka tufungue nchi, tunataka tufanye hiki, tunataka tufanye kile. Mchungaji anasema jamani, tuhubiri na injili. Mchungaji, tunataka tukanunue shamba isionje, tupande miti. Miti sio kipaumbele mbinguni. Sio kipaumbele. Kipaumbele mbinguni ni injili. Biblia inasema kuna furaha kubwa mbinguni mtu mmoja mwenye dhambi akitubu. Hivi tu hata hilo huwezi kulibeba kichwani mwako. Kwani kuna furaha kubwa kule mbinguni mkiwa na sakosi ya kanisa?